Wafanyabiashara katika soko la jumla mjini Kajiado pamoja na wakazi wa mtaa wa Majengo wametoa makataa ya siku 2 kwa serikali ya kaunti hiyo kuondoa taka ambazo zimekuwa kero kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Kefa Bosire alizuru eneo hilo na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo. Katika soko la Kajiado, taswira kwa sasa si ya kutamanisha. Ukiingia sokoni unakumbana na uvundo mkali, uchafu umetapakaa kila kona. Wafanyabiashara wakilaumu serikali ya kaunti kwa kukosa kumlipa mwanakandarasi wa kuzoa taka na hivyo kuchangia biwi hilo la taka ambalo linazidi kuwa kero. Gregory Kimeu ni mwenyekiti wa soko hili.
Na hii shida ilianza sababu Molela ambao ndio contractor wa kusafisha town yote ilikuja akalemewa sababu hajalipwa mwaka mzima. Kwa hivyo wafanyikazi wake wakagoma.
Sisi tuko na watoto wadogo. Mtoto si kama mtu mzima. Mtoto ni kama mbuzi, anaweza kuingia popote. Akishikwa na kipindupindu, tuko na watoto jamii. Mbona mmekuja na uoga?
Wateja na wafanyabiashara wengine wameanza kugura soko hili ambalo kwa sasa halikaliki. Tuliosema nao wanasema huenda uvundo huo unaochukiza na kutapakaa kwa taka kukaleta mlipuko wa kipindupindu iwapo hatua hazitachukuliwa.
Kama vile wengi mmejua ni kwamba kuna kipindupindu imetokea Kajiado South. Kajiado South na hapa ni karibu sana. So very easily hiyo kipindupindu itakuja hapa.
Nje ya soko hilo katika mtaa wa Majengo hali ni ile ile. Wenyeji wanaoishi hapa wametatizika na uchafu huku wapangaji wakilazimika kuhama nyumba zao. Wakazi hapa pamoja na wafanyabiashara ndani ya soko hili wanahoji kuwa kilio chao kwa serikali kimekuwa wimbo wa kawaida na sasa wameamua kuchukua sheria mikononi iwapo hatua hazitachukuliwa kwa muda wa siku 2. Mbali na hali ya Kajiado mjini, pia mji wa Kitengela, hasa eneo la Noonkopir, unashuhudia tatizo sawa. Wizara ya Mazingira, Mamlaka ya Utunzaji wa Mazingira NEMA, na pamoja na idara ya afya ya umma ikinyoshewa kidole cha lawama kwa kuzembea kazini.
Na kila siku watu wa county government wanarokota pesa. Soko imejaa takataka kila mahali, hata kwa manyumba harufu inaenda, hata kwa bushari wengine wamefunga. Ile mapango tulikuwa naye sisi kama wakaaji wa Kajiado, tunataka kujiandaa sisi turokote hii takataka tupeleke kwa barabara, kwa sababu gavana juzi alikuwa hapa na akakuja na tractor. After that wakaeta mpaka na tractor.
Omba serikali itusaidie, na kama sio hivyo sisi tutajua venye tutafanya. Tunaweza ondoa na tupeleke mpaka kwa barabara ama na tuandamane. Hii kitu iondolewe hapa.
Ni mwakilishi wa wakazi wa Kajiado akiomba serikali kuingilia kati kutafuta suluhu ili kumaliza tikitaka hizi za taka kabla ya magonjwa kuripotiwa. Kefa Bosire, KTNNews, kaunti ya Kajiado.